Katika jitihada za kukuza talanta, runinga ya Tandao iliandaa hafla ambayo wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Mbakalo waliweza kutembelea runinga yetu kujua jinsi vituo vya habari hufanya kazi na kupeperusha habari. Mwanahabari wetu Emma Simiyu anatufungulia na taarifa hiyo.
Wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Mbakalo waliweza kutembelea runinga ya Tandao leo hii kuweza kufahamu na kujifunza haswa ni nini au shughuli gani zinazoendelezwa katika kituo cha runinga. Walio na tamanio na ndoto za kuwa wanahabari vilevile waliweza kuelekezwa jinsi ya kuandaa taarifa pamoja na kuelimishwa kuhusiana na umuhimu wa kutia bidii katika masomo yao ili hatimaye kuweza kufanikiwa kama wanahabari.
Editing is to fix some defect and some pages that are.
Editing is improving on given information
Gharama za kutoka iko juu Nairobi.
So
I think editing is better than act some good like.
Yes, tunakuanga tushaongea. So hiyo ops moment yenye mwalimu anasema iko, but it's very rare, but iko. Unajua sometimes pia we are human. Naweza kuwa nimekosana na camera person na camera person ananingojea tu. Anasema ni sawa, so tutakutana huko on air. So anafanya tu kitu yenye sikuwa na expect.
Lakini anaingia ndani kwa hiyo machines 15 minutes anatoka. Toka anakunywa maziwa, anarudi hapo after 3 hours because it's very very chilly. Temperatures are 60 degrees, negative 60. Yenye ukifika hapo unasikia tu mwili inaanza kufreeze, inaanza kustop. So huko tuna access by remote. Kilink huko anaona, ana command computers huko na zinawaka as if they are here. Lakini ukienda huko ni machines peke yake zinalia, hakuna kitu kingine. Yeah. What else do you want to know?
Uhali gani? Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Ezekiel Wanjala. Timu ya shule ya michezo ya Mbakalo imepata ushindi mnono dhidi ya shule ya Naitiri baada ya kuikaragaza mabao 4-1. Kocha wa timu hii Bwana Ayuko ameipongeza kwa kuipa timu hii ziara ya kuelekea katika shule ya upili ya Kamusinga kwa mechi ya kirafiki. Tuelekee nchini Uingereza ambapo ligi kuu inaendelea huku timu ya Arsenal ikiongoza kwa alama 69. Hata hivyo, timu ya Liverpool ina matumaini ya kumaliza miongoni mwa nne bora baada ya kuigaragaza timu ya Man United mabao 7-0. Habari nyingine, ungana nasi mwendo wa saa 1 jioni. Asante.
A fine morning, good morning, and welcome to MBC, to Tandao TV.
Katika jitihada zetu za kuweza kukuza talanta, siku ya leo tumeweza kutembelewa na wanafunzi wa shule ya upili ya Mbakalo, ambapo leo hii tumeweza tu kuwaeleza au kuweza kuwafahamisha haswa ni kipi kinachoendelea katika kituo cha habari. Kwa hivyo leo hii tumeweza kuwaonyesha tu jinsi ya kuandaa taarifa, kuhariri hadi pale ambapo taarifa au vipindi mbalimbali huweza kupeperushwa kwenye runinga. Kwa hivyo tutaweza tu kupata maoni ya baadhi yao, haswa ni kipi wameweza kujifunza siku ya leo.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Eliud Hisa nikiwa mwenyekiti wa wanahabari shule ya upili ya Mbakalo, na ningependa kusema kuwa tumejifunza mengi katika kituo hiki cha Tandao. Kwanza kabisa tumejifunza jinsi ambavyo habari zinaweza zinapotayarishwa na hata kupeperushwa katika viwambo vyetu. Na pia kando na kujifunza mengi, tumeweza kukutana na wanahabari wetu ambao tunawaenzi akiwemo Robert Wanyonyi na wengine wengi. Na ningependa kushukuru shule kwa kutupa fursa hii kuja kujifunza mengi.
Kuwa mahali hapa because ndo mara yangu ya kwanza kuwa mahali hapa, na nawashukuru wote. Asante.
Nataka kuchukua fursa hii kushukuru chumba cha habari cha Tandao kwa kutukaribisha mahali hapa. Tumeweza kutembea kila sehemu na kusoma mambo mengi nikiwa pamoja na wanafunzi wa shule ya upili ya Mbakalo. Tumeweza kujifunza mambo mengi, hata wameweza kufunzwa kuhusu kukuza talanta yao ya utangazaji.
Kwa hivyo nachukua tu fursa hii kushukuru na pia kushukuru shule ya Mbakalo ikiwa chini ya uongozi ya mwalimu wetu mkuu Bwana Alex Luyali kwa kutupa nafasi ya kutembelea chumba cha habari. Tunashukuru hata walimu na wanafunzi pamoja hata na wazazi kwa ufadhili wao.
Maji, kama unavyoona nyumangu, tumekuwa na wanafunzi wa shule ya upili ya Mbakalo ambapo leo hii wameweza kuzuru kituo chetu cha Tandao. Ni hayo kwa sasa. Jina langu ni Emma Simeo.